Mlipata muda wa kureflect yale tulikuwa tunaongea jana na kufundishana?
Ndio.
Mlipata muda eh?
Ndio.
Baada ya kureflect yale ambayo tumefundishana kwa jana, ume realize nini? Hebu mtu mmoja anisaidie. Ume realize nini au ume notice nini au umejifunza nini?
Cha kwanza nimerealize kwamba wateja ni muhimu kusikiliza kwa kuwa wao ndo wanaona mapungufu yetu.
Okay.
Kwa hiyo tunahitaji kukamilika kupitia wao.
Okay.
Cha pili tunahitaji kujua tuna deal na kina nani.
Okay.
Na cha pia tunahitaji kujua kwanza uwezo wangu mimi kama mimi unaweza kudeal na watu wa aina gani.
Okay. Na ulipojiuliza maswali ulipata majibu kwamba wewe unajua unaweza kudeal na watu wa namna gani?
Sio kwa 100% lakini bado napata majibu.
Bado unapata majibu eh?
Yeah.
Actually ni kitu kizuri sana, uwezo wako wewe mwenyewe unaweza kudeal na watu gani ni kitu kizuri sana kwa sababu hongera sana by the way, kwa sababu unajua kuna mtu right anataka amuuzie Mo Dewji bidhaa yet hawezi kuongea hata na Mashalavu. Huwezi ukamuuzia high end customer kama hujaweza huyo ordinary customer kumuuzia. Kuna wateja wale ambao ni wa kelele kelele, wamudu wale. Jifunze uwezo wako, unaweza nika close deal na mtu mkubwa, then utauzia wale wateja wakubwa. Biashara is all about sales and marketing, sales and marketing. Una market, unajimarket sokoni, kisha unakuja kwenye step ya sales. Kwa hiyo yes, this is the kitu kizuri sana Bright, hongera. Ehe, mwingine have you ume assess yale tuliyoongea, umegundua nini, ume realize nini? Let me hear. Dennis. Naam.
Binafsi nimegundua hapa kwenye hii kitu ninahitaji kubadilisha hapa na kujua vipi na customer wangu, especially mimi ambaye nategemea zaidi online, na pia nirealize kwamba Instagram wakiamka leo wakisema hawapo tena, maanake biashara ina I don't think it can last long.
Simu yako inakatakata, sio ni mimi peke yangu?
Hapo
Hata kwangu huko inakatakata.
hapo na halo,
Naam, naam.
nasema hapo nasikika?
Inasikika lakini kuna herufi zinakuwa zinakatika. Yaani ukisema hapo nasikika inakuwa yani ile nasikika haikamiliki.
Mtandao. Mimi ni taifa ni asiwasikilize wengine huko vijijini.
Ah, alright.
Eh,
Haya, hebu jaribu kushare tena ulichokuwa unatuambia.
kama mimi nimegundua hapo retention team, jinsi ya kuretain wateja wangu, kwa sababu ni zaidi na online. Kuna kitu ongea ya kifungwa online, how long will you survive? Binafsi siwezi survive. Hiyo imeenda kwenye hii kuretain, yani kwa sasa hivi nawaza jinsi ya kuretain wale wateja wangu, naweza nikaendelea nao even if ikiondoka.
Kwa hiyo ina maana wewe umejiuliza maswali kwamba kweli what if mitandao inazimwa, mimi nitaweza kusurvive vipi? Biashara yangu itasurvive muda gani? Wewe umereflect upande huo, si ndio?
Yes.
Okay. And umeona ni vitu gani inabidi uongeze au ujifunze au ufanye ili kudouble matokeo au double kuisupport biashara yako zaidi, right?
Yes.
Haya, mwingine anything? Bright ama Dionis? Dionis anaonyesha mkono muda mrefu. Bright, okay. Dionis kwanza afu Bright. Now Dionis.
Hello,
Yes.
nimejifunza kwamba kwenye wateja sio kila mteja ni mteja wangu.
Alright.
Hello.
Na kusikia Dionis.
Ya, nimejifunza kwamba sio kila mteja ni mteja wangu. Sasa ni kitu ambacho natakiwa nikifahamu hicho. Kwa hiyo kuna wateja aina mbalimbali, lakini napomkosa mteja fulani sio kwamba nimaanisha kwamba mteja nimemshindwa, lakini kuna mteja ambao sio, yani sio wa kwangu automatic, kutokana na service ambayo nimeitengeneza. Mwalimu.
Okay.
Yeah.
Haya. Mwingine nasubiri maoni afu tuendelee sasa leo. Kama mmemaliza niambieni tuendelee. Noela alafu Bright. Noela. Noela. Haya, kama tumemaliza basi tushike mada ya leo, maana muda unatuacha mkono. Noela naona hajawasha mic. Alright. Sasa baada ya kureflect yale maswali ambayo tumepeana jana, nataka nikwambie social media business ndo the easiest business kufanya duniani na ndo the most promising. Maana yake ni kwamba hauwezi ukawekeza muda kwenye social media alafu ukakuacha hivi hivi, lazima utakulipa. Kwa nini? Kwa sababu ya takwimu zinaonyesha kila mtu anatumia walau masaa 7 kila siku kwenye mtandao wake, walau masaa 7 kila siku kwenye mtandao wake. Hii inatupa nini? Masaa 7 yanatupa kwamba kama mtu ana spend 7 hours, ina maana ndani ya masaa 7 kuna vitu ataviona, kuna matangazo atayaona, kuna bidhaa ataziona, na kila mtu ana interest. So kazi yetu sisi ni kufanya nini? Ni kutafuta zile interest na tujiulize namna gani zina align na bidhaa yetu, biashara yetu, huduma yetu. Je, zile interest za watu zinaweza kuaffect vipi biashara zetu? Na je, wale watu wana show interest katika maeneo gani? Now, jana tulikuwa tunazungumza kuhusu mkakati wa kutengeneza kwenye biashara yako ili ufanikiwe. Katika kutengeneza mkakati wa biashara kuna vitu kujiuliza maswali, ndio maswali tuliojiuliza pale ya jana. Leo nataka nikwambie namna ya kuileta ile biashara yako kuitransform into digital. Sawa eh? Kutransform into digital, namna ya kuitransform biashara into digital. Inawezekana tayari una biashara kwenye digital, inawezekana wewe hauna biashara kabisa, au inawezekana biashara yako ilikuwepo ilikuwa offline sana. So leo nikwambie tu how do you transform your business from huko ilipokuwa au analog ilipokuwa ama ilivyokuwa unaifanya sasa kuifanya properly in digital. Now, kuna kitu kimoja lazima uelewe. Ili ujenge biashara strong regardless ni online ama offline. Narudia tena, ili ujenge biashara strong ni lazima uinvesti, ujiinvestie wewe, uinvestie timu yako na uinvestie vifaa. Ili ujenge biashara strong, lazima uwe tayari kujiinvestia wewe, kuinvestia timu yako na kuinvest kwenye vifaa. Mfano, unakuta wewe unauza nguo, viatu, unauza mapambo ya nyumba, lakini hauna simu nzuri au kamera ya kurekodi picha nzuri ili upost katika mitandao. Ina maana umeshindwa kujiinvestia kwenye kitu gani? Kwenye kifaa cha kurekodia maudhui mazuri. Inawezekana wewe unafanya labda una duka lako zuri, unahudumia watu, hata kama ni duka la mangi, umeshindwa kutengeneza hata t-shirt zimeandikwa Duka Huru Mangi Shop. The more wewe unajiinvestia vizuri, watu wengine pia tunajiamini kwako wewe, kwa sababu tunaona kama huyu jamaa ameweka ofisi nzuri hivi, alafu anakaa kusafi, anavaa uniform zake vizuri, Huyu kuna kitu tutapata hapa, iliko jambo hapa. Ila ikiwa hauko willing kujiinvestia, ina maana watu wanaona kabisa kwamba wewe pia mwenyewe unaogopa kujiinvestia, that means wewe sio mtu sahihi wa kuwepo kuwa na wewe. Kwa hiyo ukitaka kuitransform biashara yako iwe inafanya vizuri, first of all kuwa willing kuinvest. Hapa mnaweza mkasema, mwalimu, nataka kutuambia tutumie gharama. Ndiyo, biashara ni gharama, so be willing to invest. Tengeneza namna ya kujiinvestia wewe, jiboreshe maisha yako. Wanasema biashara yako haitaweza kufika popote isipokuwa wewe ukiwa tayari kujinyanyua kistandard. Maanake ni kuna kitu kinaitwaga personal development. Personal development ni wewe maendeleo yako binafsi yakipanda na biashara yako inapanda. Hauwezi ukasema mimi ni multimillionaire company na miliki multimillionaire company alafu mimi labda nalala mashenzini. Hapana, uta adjust maisha yako, utakula properly healthy, utaendesha gari lenye usalama, hata kama sio la bei ghali, lakini lenye usalama. Kuna namna uta upgrade maisha yako. Kwa hiyo kama wewe unafanya biashara lakini you can't spend anything to you, you're wrong. Business you can be, you can unaweza kufanikiwa, but be willing to spend and invest more in yourself, your team and equipment for your growth. Ukitaka kukua, be willing to invest. Wafanyabiashara wa Kitanzania wengi wanainvest kwenye vitu ambavyo sio muhimu. Wanainvest kwenye duka zuri, dada wake dukani hata ajua aina viatu. Ukija kumwambia dada, dada, hichi kiatu kina wanavaa watu wenye mvungu mdogo, uvungu mkubwa. He, uvungu? Hicho anavaa mtu yeyote. Ah, hicho sasa anavaa mwenye uvungu mkubwa, uvungu mdogo. Labda nimuulize dada. You see, umeinvest duka zuri, lakini huyo dada hujamuinvestia knowledge. So mimi ni mteja, nina shida kwenye kiafya uvungu. Nikivaa viatu ambavyo vina uvungu mdogo, mimi na uvungu mkubwa itaniumiza, nachoka, joint zinachoka. You don't know. Mtu wa mapambo the same same. Kwa hiyo unashindwa kuelewa ni invest kwenye kitu gani. So if you want to be a business to grow, you be willing to invest on yourself. Chengine, ukitaka biashara yote ifanikiwe, kwanza jenga brand. Ukitaka biashara ifanikiwe kwenye karne ya sasa hivi, jenga brand. Brand ikijengeka vizuri, sales zinakufuata. Wanasema when you build your brand, sales come to you. Ukijenga brand vizuri, sales zinakufuata. Ndio maana sasa hivi jana niliuliza hili swali naomba niulize tena, washeni mic. Hili swali napenda kulitumia kwa sababu ni jepesi. Hili swali natumia kwa sababu ni jepesi. Haya, nani kawasha mic nimuulize? Nani kawasha mic nimuulize?
Mimi.
Nitajie soda ambayo ina lebo nyekundu. Na? Jamani, Noela, kasemaje Bright?
Nasema Coca-Cola.
Haya, sema mic. Nimewambia ukijenga brand sales zinakufuata. Si ndio? Now, tumeuliza soda yenye lebo nyekundu, mmesema Coca-Cola. Lakini I'm sure kuna soda nyingi zina lebo nyekundu, sema hujazimention. Kwa nini? Zile soda zingine hazija invest in brand, zimeinvest in sales. Ukiinvest in sales, watu hawakukumbuki, wanakutana na wewe bahati mbaya. Ila ukiinvest in brand, watu wanakukumbuka. Ndio maana nikawaambia kwenye 2025 ukitaka biashara yako ifanikiwe, focus on branding yourself, branding your business. Watu watakukumbuka, mtu wa kwanza ni wewe, kisha watataja wengine baadaye, au wakishatuliza kichwa wanasema ah, pia kuna Faraja na Justina, lakini mwanzo ameshakutaja Frenki. Kwa hiyo tunataka mauzo yaongezeke, ila we need to invest on our brands. To invest kwenye brand zetu, tuzijenge brand zetu vizuri, tuziwekee, tuziboreshe zikae vizuri. Watu wanatakiwa kukaa wakisema, asee, natafuta mfanyabiashara wa kitu fulani bwana, si umtafute Georgina, tafute Georgina, Georgina umjui? Yani watu wakutaje wa kwanza. The only way wanakutaja is when you build your brand. Now how do you build your brand? You build your brand by focusing on where the attention is. Swahili ni kwamba unajenga brand kwa kufocus attention ilipo. Na attention ilipo ni attention ya wateja. Wateja wako wana attention ya kitu gani? Focus pale. Let's say wateja wako sasa wanapenda kuangalia content za kujifunza.
Tafuta namna ya kutengeneza content za kujifunza, kwa sababu all your focus is where your customer attention is. Wateja wako attention zao ziko wapi? Wanataka kujifunza vitu, wafundishe wewe. Wanataka kuburudika, tafuta namna ya kuwaburudisha. Wanataka kuingia mitandaoni, ingia nao mitandaoni. Wanataka labda sijui fanya yale ambayo wateja wako wana expect you kufanya au attention zao zilipo. Na attention za wateja is easy, how you know. Unajuaje attention za wateja? Angalia wanakospendi muda wao na vitu wanavyofanya kwenye kule wanakospendi muda wao. Wanafanya vitu gani? Wana scroll TikTok. So be in TikTok. Wanapenda vitu gani? Wanaangalia comedy. Tafuta namna ya kutafuta kupatana na mtu wa comedy. Wanaangalia nini? Wanafuatilia wasanii. Tafuta msanii wa kupatana naye. Why? Kwa sababu you are focusing on your customers attention. Sawa. Kufocus on customer attention maana yake ni kwamba unaonyesha kuwajali na unajali matatizo yao na muda wao. Usipoonyesha kuwajali wateja wako na kujali matatizo yao na muda wao, wanaona hauna maana. Duniani unaambiwa no one cares about you until you show care kwao. Yaani wewe sasa hivi Frank, ukitaka mimi nikujali, onyesha kwanza unanijali. Onyesha unajali muda wangu, unajali matatizo yangu. Na mimi nitasema, ah, Frank, nakuheshimu sana bro. Kwa sababu gani? Kwa sababu umenionyesha care. Sisi tunachokifanyaga ni kama tunawaambia wateja, ah, mimi sijali kuhusu matatizo yako bwana. Sikia, nunua, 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 nunua. Sikiliza bwana, haya matatizo yako na mke wako mimi nihusu. Sikia, nauza notebook bwana. Nunua, nunua. Sikiza bwana, ah, umefukuzwa kazi mimi nihusu. Kuna chupa hapa. Nunua, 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 nunua. Kodi mwenyewe anadaiwaga bwana, maji, maji, nunua, nunua. So wao wanachoona niona ni mtu mmoja kama li shetani, lijini. Kila kitu anataka tu hela, anataka hajali anything about me. That's why hamna conversion. Sio kama matangazo ya sponsor yafanyi kazi. Ukitaka mimi matangazo ya sponsor yafanye kazi, tengeneza video, anza kucheza tu. Afu promote. Niambie hiyo content, tengeneza na content nyingine kusema jamani njoo nauza t-shirt hizi, afu promote. Budget sawa sawa, promote siku moja kwenye account moja. Angalia utakofanya vizuri nini ile unaocheza. Kwa sababu gani? Hii ya bidhaa watu wanaona kabisa haujali. Kwenda bwana wewe hutujali. Hutujali, hutujali. Kwa hiyo wanaona kabisa wewe ni sio mtu mwema kwetu, ni mtu ambaye unajali mambo yako, unajali pesa zako, unajali bidhaa zako. Kuna kitu kimoja ni kibaya na ni kizuri. Makampuni yanajitahidi sana kuwa more personal, na sisi tunajitahidi kuwa more corporate. Yaani makampuni Vodacom, CRDB, Airtel, NMB yanatengeneza content ambazo kuna muona HR kaingia mara wamempokea, wanatengeneza more personalized content. Na sisi ambao tunafanya personal branding tunajitahidi kuwa more corporate. Swali la kujiuliza, kwa nini corporate wanaondoka kuwa corporate wanakuwa more personal? Kwa nini unatoka from personal kuwa more corporate? No, there's something wrong. Wao makampuni yanatoka from more corporate into more personal ili kuwaambia wateja wao tunajali. Na wewe unatoka more personal kwenda more corporate, unawaambia wateja wako I don't care. So maana yake ni kwamba you need to really care about your people and their time. Wajali wale watu wako, wajali na muda wao. Lakini pia elewa kitu kimoja, there is no marketing bila branding, kwa sababu branding ni hisia za watu, emotional. Marketing is just logic. Kwa hiyo ukisema nauza bidhaa, nina duka langu, it's just logic. Marketing haina nguvu bila branding. Ndio maana akija mtu akwambia inabidi ukate bima ya nyumba isiungue, ah, toka, usinitishie. Kwa sababu gani? That is more logic. But just be more emotional, ndo unafanya branding. Branding ni nini? Ni kuingia kwenye hisia za mteja, kujali hofu yake na kuitumia hofu yake kumkumbusha kwamba wewe ni mtu wa muhimu kwake. Unamwambiaje? Frank, umespendi mwaka mzima au miaka miwili mitatu unajenga nyumba yako ya ndoto yako. Hongera sana bro, lakini angalia sana nyumba ya ndoto yako isizimwe hiyo ndoto yako kwa sababu ya mistake moja tu. Anza kutoka house girl huko, hamna mtu anajua ndoto yako umejenga muda gani. Tokea house girl tu ukaacha moto umewaka hapo, gesi imelipuka, nyumba ikaungua bro. So sisi kazi yetu ni kuhakikisha ndoto yako inaishi kwa kulipa fidia zote za nyumba yako au kukujengea mpya, lakini pia kukupa elimu kuhusu namna ya kuwa salama. Kwa hiyo bima bwana, hii inalinda ndoto yako Frank, na utafanya ila kweli bwana, unajua watu wengine hawajui nimeteseka kiasi gani kujenga nyumba bwana. Kwani bima shilingi ngapi? Utakata bima. Why? Kwa sababu umeonyesha unajali ndoto yangu. Ndoto yangu mimi ni kuwa na nyumba yangu, my dream house forever. Sasa wewe umeijali kwanza ndoto yangu, Alafu ukanitahadharisha kwamba kuna watu hawajali ndoto yako. Kwa hiyo bwana, angalia kama unaweza jali ndoto yako, mtu akaja tu akawasha nyumba. Yaani kuna mtu tu kisirani huko akaja kukatisha tamaa. So tayari I just like okay, umejali. Kwa hiyo tunaposema we are focusing on emotional level ni tunafanya branding. Branding ni kugusa hisia za watu kwa kuelewa ni kitu gani ambacho wao wanakijali zaidi na waonyeshe wanakijali zaidi. Kila mtu anajali kitu. Watu wanaonunua nguo wanajali muonekano wao. Watu wanaonunua magari wanajali muda na wanajali usalama na status. Watu wanaonunua decoration wanajali muonekano mzuri nyumbani kwao. Watu wanaonunua madawa wanajali afya zao. Watu wanaonunua ma handbag wanajali muonekano pia na usalama wa vitu vyao. So wewe nenda kazungumze kuhusu kile kitu watu wanachokijali. Usianze kusema tu hivi, guys, jamani tumeshusha handbag mpya ni nzuri na bei rahisi kabisa, unaweza kununua kokote kule. I don't care kama ni nzuri, I don't care kama ni bei rahisi, na hela kwangu sio shida. Care about me. Instead of kusema tumeshusha handbag mpya, sema tu hivi, ladies jamani, ladies, muonekano kitu namba moja na mwaka ni mpya huu, muonekano ni hapa. Yaani lazima dada yangu status yako ikae pale pale juu. Hela unayo hauna, dada yangu, status hiyo pale juu. Kwa hiyo usivae handbag, ni handbag. Muonekano wako unajali, unamata sana kwenye kitu unachokibeba. Unaweza ukashusha kiwango. Kwa hiyo handbag ni hii ya kubeba. Hii ndio inabebesha muonekano wako na inakaa ki elegant na unakaa proper. So the moment ukisema vile, it triggers them kwamba huyu mtu anajali. Kwa nini nawaambia haya yote? Wewe niwaambie kwa nini nawaambia haya yote. Biashara sasa hivi imetoka kutoka kwenye bidhaa imekuja kwenye nani ananiuzia. Na ile biashara ile tuendelee kuuziana imetoka kwenye nani ananiuzia ni nani nimemzoea. Imetoka kwenye bidhaa na huduma imekuja kwenye nani ananiuzia na kunipa ile huduma. Na kisha imetoka kwenye nani ananiuzia na kunipa ile huduma kuja kwenye nani nimemzoea na nani ninampenda na kumjali. Mahusiano. Business is all about relationship now. Kama hamna mahusiano mazuri kwenye biashara, watu hawajakuzoea, hawajakuamini, hawajakuwa na wewe, they will never buy. Why? Kwa sababu it's all about relationship. Na yale mahusiano yanajengwa kwa wewe kuanza kuonyesha unajali hisia za watu, unajali matatizo yao, unajali muda wao, unajali fedha zao. Ndio maana nawaambia haya. Kwa hiyo instead of kusema tunauza handbag, tunauza meza, tunauza furniture, na duka la mangi, na duka la stock nyumbani kwako, na duka la vyakula, I don't care. Sijali kuhusu duka lako la chakula, sijali kuhusu duka lako la nguo, sijali kuhusu biashara yako fulani, sijali kuhusu elimu yako unafundisha watu, sijali kuhusu ujuzi wa kupika, sitaki. I don't care. Until nikusikie umeongea kitu ambacho kinanihusu mimi na umeonyesha kukijali. For instance, ukizungumza kuhusu una duka la kuuza groceries, ukasema dada yako wa kazi huenda na kuingiza gharama kubwa sana, au wewe mwenyewe unajiingiza gharama kubwa sana kununua vitu vya nyumbani bila wewe kujua. Ngoja nikusaidie. Ukinunua kila kitu kila siku cha 2000 dash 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 dash, badala yake fanya stocking. Stocking maana yake ni kwamba una stock vitu ndani kwako ambavyo utavitumia kwa wiki mbili, wiki tatu. Hapa katikati hata kama umepata pesa hautaitumia kula, utafanya vitu vingine na baadaye stock ikiisha utakuwa umeshapata lingine una. Kwa hiyo hii ni njia nyepesi sana. Karibu sana, sisi tunaitwa Happy sijui Grain Store, unaweza kuja kununua vitu vyetu wako lelelele. So the moment nimesema kwamba gharama kubwa dada wa kazi na kuingiza, it shows huyu amejali concern yangu. That's how nitaanza kurespond. Kwa hiyo siku hizi anything you want to sell, focus on your customers attention. Justin, unanisikia? Customer attention ni pale ambako wana hofu napo. Watu wana hofu ya vitu. Kwa hiyo focus kwenye ile hofu, achana na kunani bidhaa yako, achana na biashara yako, achana na huduma yako, achana na bidhaa yako, achana na bidhaa. Wewe tu onyesha unaelewa ile concern ya wateja wako, izungumze ni good way, you offer solution, they will listen. Kwa hiyo jana tumezungumza kuhusu we listen, tusikilize, maana yake na sisi tuonekane tumeelewa baada ya kusikiliza. So focus on your customers attention, lakini pia through kufocus kwenye customer attention tutajenga brand, na tukiweza kujenga brand vizuri, sales zitatufuata. Narudia, focus on customers attention itatusaidia kujenga brand, na ukijenga brand sales zitatufuata. Ukiona una struggle kuuza, you don't have a brand. Ukiona unauza vitu bei rahisi na bado unaona bei kubwa, you don't have a brand. For instance, Bright, ukiniambia sasa hivi hii iPhone niloishika mimi siwezi kuuza milioni 10, nitakwambia hujaelewa kuhusu branding. Kwa nini Bright? Hii iPhone niloshika mimi nikiuza milioni 3 nita struggle sana, au milioni 2. Lakini hii iPhone, nikuulize swali, tumpe mtu ambaye ni most famous brand in Tanzania, Mama Samia, au tumpe Diamond Platnumz, tumwambie aiuze, Haiwezi kuuza milioni 5, 6, 7, 8 mpaka 10. Unanielewa sasa?
Anauza.
Yes, kwa sababu brand ndo kinaongeza value ya kitu. Brand inaongeza uharaka wa kitu. Sasa hivi wewe unaweza kununua nguo zako kutoka China ukaleta Tanzania. Ukaenda shambani ukachukua mahindi, mchele, pilipili ukaleta Tanzania. Lakini wewe spidi yako kuuza, tukimchukua na Nacharo au Nifa, atauza haraka kuliko wewe, kwa sababu yeye tayari ana brand. Watu ukishakuwa na brand, maana ya brand ni watu kuwa na mahusiano na wewe. Ndio maana nimeuliza Coca-Cola, soda ambayo yenye lebo nyekundu nimetaja Coca-Cola kwa sababu kila mtu ana history ya Coca-Cola. Unanunuliwa utotoni, unaipendaga kunywa kwenye pilau, nilipokuwa mdogo watu wanapenda, kuna ndugu zangu wanapenda Coca-Cola. You have some history with that brand. So wewe tayari unahisi I'm familiar with this brand, ninaijua, nawajua vizuri. Yale ndo mahusiano tunayoyasema. Inatoka mteja faraja aseme hivi, mimi namjua Duka Huru, namjua. Namjua kipindi kile tangu atikwe, yaani namjua. That feeling ndo utaona sasa mtu anakuambia huyu jamaa anafanya kazi sana, ni kwa sababu tayari watu wana feel connected na wewe, wana feel they know you, they understand you. Kwa hiyo kama unataka kufanya biashara sasa hivi, focus kwenye attention ya wateja wako, na attention ya wateja wako ukifocus nako utazalisha vitu ambavyo vitajenga hisia na ukaribu na watu, ndo branding. Brand ikishatengenezeka, sales zitatufuata. But before you pay for sponsored ad, before you pay for influencers, before you pay for anything, naomba nikukumbushe kitu kimoja. Content unazozifanya, wasanii unaowalipa hela, sponsored unaoilipia, yote hivi unatafuta attention. Vyote hivi unatafuta attention. Swali la kujiuliza, mimi kama mimi siwezi kuzalisha attention yangu mwenyewe? Na nikiizalisha itakuwa na ukubwa kiasi gani? Inaweza kuimpact kwa namna gani? Kama unaweza kuzalisha attention, let's say ya kufikia watu 100,000, right? Ile attention ya watu 100,000, jiambie hivi, nikimlipa msanii au nikifanya sponsor, nataka attention zaidi ya watu 100,000, kwa sababu 100,000 mwenyewe naweza kawatengeneza, so I don't need watu 100,000, nataka more than 100,000. Kwa hiyo maana yake ni kwamba before you pay for anything, kulipia tangazo, kulipia sio nini, jiulize maswali, mimi naweza nikazalisha attention? Attention ya biashara yako nazungumzia, iwe ni online, iwe ni offline. How can you raise attention? How unaweza ukaitrigger attention kwa watu? Ile attention kama unaweza kuitengeneza mwenyewe, you don't need to pay radio, kupay TV, kulipa mitandaoni, kulipa wasanii or anyone, kwa sababu tayari wewe unaweza ukazalisha attention ambayo ile attention inaweza ka-act ikawa conversion kwa wale wateja ambao tayari wanakufuatilia. Kwa hiyo before you pay for anything, focus on yourself. Mimi naweza nikazalisha attention kuhusu biashara yangu, naweza nikafanya vile? Yes, naweza kufanya. So do it before you pay anything. Masoko au biashara inabadilika. Wanasema marketing is changing. Business is changing. Wewe pia mwenyewe be flexible kubadilika. Na nakumbuka Justina, zamani ilikuwa so necessary kurekodi video, si ndio? Eh? Ulikuwa una post tu bidhaa, right?
Kabisa.
But now it has changed.
Kweli.
Maana yake ni kwamba sasa hivi ni necessary kurekodi video kuonekana. I'll tell you why. Hapa tutakutana na male introvert watasema no, Duka Huru, no, no, it's not necessary. Yes, I'm telling you it's necessary. Why? Sasa hivi nimewambia biashara imetoka kwenye bidhaa na huduma, imekuja kwenye nani anahudumia. Maana yake ni kwamba I need to have an idea. Huyu ni mwanadamu na ninamjua. Ndio maana kuna watu wanaosema mimi sitaki kuonekana, namwambia there is other way. Mlipe creator ama influencer awe anavaa uhusika wako na kuitangaza biashara yako, but either way lazima tumuone mwanadamu mwenzetu ndio tununue. Another thing, kwa nini lazima sasa hivi kuonekana? Soko limehama kutoka kwenye kufanya online business kuja kufanya live business. Nilipost kwenye akaunti yangu Instagram kipindi cha nyuma nikasema ukiangalia China, Kenya sasa hivi nao wameanza kujitahidi hicho kitu. Tanzania hapa hapa pia tumekuja, watu wanaingia online sana kufanya biashara. Maana yake ni kwamba hakai online kupost content akifunga mikono akisubiri watu wa like na kucomment. No, anaingia live. Hata wakiwa watu wawili, jamani nauza vitu bei rahisi, jamani amuoni laptop hii bei rahisi laptop. Anavonadi watu vile, so watu wanakuona, so they know you, they see you and they take wanachukua maneno yako. Kwa hiyo kama na sisi tunataka kufanya biashara, first of all we need to be willing tutokeze mbele ya biashara zetu na tuseme yes. Ukiwa unashindwa, I'm telling you, ukiwa unashindwa, mtafute binti, influencer, content creator au mtu yoyote, lazima awe mbele ya biashara yako. Ile kipindi cha kuangalia bidhaa afu nikatuma hela yangu ninunue, sio hicho kipindi. Kipindi sasa hivi wanaangalia sura, nani, maneno gani kasema, knowledge gani kasema, kisha wananunua. Na ndio maana umeona sasa hivi kila mtu paka extrovert, introvert, ambivert, wote wanaingia online na wanafanya nini? Wanarekodi content. Kwa sababu gani? Kwa sababu nowadays it's not about gereji nzuri na ipi. No. Kuna ule dada ni fundi gereji anapostiki mtandao namtaka yule. Kuna ule kaka fundi gereji anaposti mtandao namtaka yule. It's not about gereji gani nzuri. Ni nani anaweza kuwa fundi mzuri. Yule fundi sasa haipeleke ile gari yangu gereji ya mashenzini, haipeleke vichochoroni, I don't care, but I believe yeye ni mtu mzuri. Kwa hiyo na sisi let's focus on us, then watu wawe comfortable na sisi. Hauwezi take your time, angalia who can do better kwenye content. Na content nitawafundisha. Content is not that hard. Unajua mimi kwa muda mrefu nafanya hichi kitu, nimekuja kujifunza kitu kimoja. Content za kujipanga, za kujiarrange haziweki content nzuri. Content nzuri ni zile content ambazo hata hujajiandaa inakwendaga viral. Yaani content inakwenda viral sana, kwa sababu tukizungumza kuhusu content, content ni kuanzia unapoingia dukani asubuhi, unapokuwa njiani kwenda dukani kwako, unapoanza kufunga oda ya mteja, unapoanza kupiga simu kwa wateja wako, unapopokea simu za wateja, unapopanga shelf, mteja anapokuja, unapomfungia bodaboda mpelekea mteja, unapofunga delivery, everything is content. Sema sisi tunataka tu arrange content iwe nzuri kama ya hapo ndo tunapokosea. Kwa hiyo we learn about content, lakini marketing is changing, business is changing, be ready. Two things in life hauwezi kuvikwepa. Cha kwanza, mabadiliko. Mabadiliko hauwezi kuyakimbia. Yaani you will never never ever shindana na mabadiliko. Mabadiliko yatatokea na kama huyataki yatakuacha. Namba mbili, huwezi kushindana na nini? Na progress. Progress ni ile subira ya kusubiri mambo yafanikiwe. Hata ukiharakisha kwenda mbele utarudi tena nyuma, utaanza upya mpaka ujifunze subra. Subra ya mambo yatokee. Kwa hiyo kama tunafanya biashara right now, changes ni kutengeneza maudhui, changes ni kuwaaminisha watu kwa kuonekana sisi, changes ni kuonyesha staff wetu, wafanyakazi wetu. Kama no changes, then we go with the changes. Na kitu cha pili, tukifanya yale mambo na tunafanya subra ili yatokee vizuri, that's the way we get to be more successful. Kwa hiyo swali kwanza kama lipo, maana kuna kitu nataka kusema nikasema kabla sijafika huko nikauliza swali. Ehe, swali afu niwaambie hichi kitu. Nikisema biashara imetoka kwenye online imekuja kwenye live. Ah, hapo kuna watu washachoka. Eh, huyu kaka anaanza kutuchanganya tena. Live. Mimi hata content sijaanza shaniambia live jamani, mbona roho mbaya hivyo? Na Bright.
Sasa hivi unasema sponsored huwa hazifanyi vizuri, kwa hiyo
Yeah.
tutegemee tuwe tu focus kwenye content, tutumie tu sponsored kufikisha ujumbe ule wa content ama
Sponsors zifanyi kazi. Kwa hiyo umeona ni bora kufocus kwenye
kwenye content. Kwa hiyo yani tutumie tu sponsored kama vile tu kufanya ile mtu akiwa na scroll akutane nayo, kumpa tu attention, kumfikia.
Yes, kama sponsor haifanyi kazi lazima turudi kuweza kutengeneza content. Na wapeni mfano. Kama gari likikwama kwenye tope, tairi la nyuma limenasa, tunatakiwa tuende tukanasue ile tairi au tuache pale gari kwamba alifanye kazi, alitembei.
Tutakuwa tulitoe tulinasue.
Ehe. Maana yake ni kwamba kila lawama la mfanyabiashara kwenye mtandao ina jibu lake. Kama sponsor hazifanyi kazi, ina maana sisi inabidi turudi nyuma tujiulize maswali. Ni sponsor haifanyi kazi au ni content zetu ndo hazina hazivutii? Kwa hiyo Bright, you are right. Inabidi turudi bado kwenye content, tuziangalie content zetu, tuziboreshe, kisha turudi sasa kwenye sponsor. Kwa hiyo tunarudi tena swali letu Bright, sponsors zinafanya kazi ila hatuna content za kuipush ile sponsor ifanye kazi. Sawa Bright?
Nakupata hapo, nimekuelewa.
Yes. Kwa hiyo you are right, Bright. Turudi kule kwenye content kwanza. Content ziwe nzuri, zinaeleweka, zina make sense. Ukaisponsor haya, haya, lakini you need to go back to ujumbe tunaotengeneza, content tunazotengeneza ndio itafanya sasa matokeo yabadilike, yasiwe pale pale. Haya, swali la mwingine before sijasema hichi kitu. Haya. Siku ya pili ya leo ya darasa letu, na leo tunaanza assignment ya kwanza. Assignment ya kwanza kupitia biashara yako. Kesho nataka nitengeneze content moja ambayo itaonyesha attention ya wateja wako without saying unauza bidhaa fulani, but kwa kuadvise solution ya kile kitu. Kesho Justina, nataka nitengeneze video content moja ambayo ile video nikiisikiliza nitaelewa attention ya wateja wako iko wapi. Alafu sitaki useme ninauza kitu fulani, sema tu suluhisho. For instance, unakuta umenunua handbag 600,000 na ile handbag ununua 600,000 inakuja unaitundika kwenye msumari siku moja tu kanakunjika hivi akanyokage tena, yani inaumiza. Yani umenunua handbag yako 600,000 alafu unaweka kwenye msumari tu bahati mbaya hivi kanajitengeneza kanakuwa kama vile yani kanaharibika shape, inakwaza sana. So the best way guys, badala ya kutundika handbag kwenye msumari, unaweza ukaitununulia henga ambayo, au unaweza ukaiweka sehemu ambayo, au unaweza ukaifanya namna fulani ambayo, au unaweza ukaiweka hivi ambavyo hivyo. Kwa hiyo guys, ile hasara 600,000 iepuke, fanya hivyo. Don't say nauza, don't say anything. Why? Tunataka tu establish mahusiano na watu wetu. Tunataka tuwafanye waanze kuona kwamba sisi hatuja focus kwenye pesa tu, we care about them. Kwa sababu biashara sasa hivi imekuja about relationship. So kesho content nataka kila mtu afocus kwenye attention ya watu wake. And from that video, your content nisikie attention. Kwa wale ambao tunafanya offline business, amtumii social media, lazima mfungue account kwenye social media regardless unauza nini, una pharmacy, una duka la mangi, una duka la kuuza nafaka, unafuga kuku, fungua account kwenye social media. Na account unazozitaka ni account tatu. Account ya kwanza ni Instagram, account ya pili ni TikTok, account ya tatu ni Facebook. Sawa jamani? Sawa? Instagram, TikTok, Facebook. Na hiyo content yako utaipost katika hizo platform zote tatu. Instagram, TikTok, Facebook. Hiyo hiyo, usitafute kutafuta nyingine yenye nini ama hiyo hiyo moja. That's it. Kwa hiyo kesho nataka video ya kwanza tuone how do you notice attention ya wateja wako, unainotice? Do you really really care? Tuone. Then from there tutasahihisha. Assignment ifanyike kesho. Na uzuri ni kwamba mna kesho, mna Jumapili, mna Jumatatu. Si tuna au nyewe tunasoma siku zote, huwa wenzenu wanarukaga weekend. Nyewe kama mnasoma kesho mseme, kama msomi mseme. Wenzenu wanarukaga kesho, wanaruka Jumapili, wanaruka mpaka Jumatatu. Kama nyewe mnataka kusoma kesho tusome, kama mnataka kuruka Jumapili rukeni, mimi am always flexible. Mtasema kwenye group mnatakaje. But assignment ndo hiyo. It's very easy to do and I'm expecting you nione. Swali? Hakuna swali. Najua mnaanza kuhusu assignment. Huyu kaka kaanza na mavideo yake. Yes, nimeanza. Usiku mwema Frank, Justina, ni vibali kama hakuna maswali basi niwaache. Assignment saa ngapi? Assignment itachekiwa saa kuanzia saa 7. Kwa hiyo kuanzia saa 7, kuanzia sasa hivi anza ku brainstorm mpaka saa 7 tuanze kushare assignment zenu. Na the way una share assignment huku jamani, hatutumiani video. Unaipost katika social media zako unatuma link. Unaipost katika social media zako unatuma link. Hakunaga makosa. Hakunaga low quality. Hakunaga video mbaya, hakunaga content mbaya. So share, tuma link, tukague. That's the assignment. Yes, Bright.
Kwa ambao social media bado hawajafungua wafungue wakaanze kupost ama
Wafungue waanze kuposti. Hizo kuioptimize, kuiremba vizuri kwa profile picha tutafanya. Ila tunaanza pale tulipo, tunatumia vile tulivyo navyo, lakini mwendo ni mbele kwa mbele, mbele kwa mbele. Yaani hapa mwendo ni mbele kwa mbele.
Yaani nasemea kwa ajili ya kunani assignment.
Kama hujafungua social media, fungua, post your assignment kwenye social media. Baadaye Tutairekebisha social media yako itakaa vizuri, ila sasa hivi fungua account, post kwenye social media. Ndio tumeanza hivyo Bright. Umeshapata jibu sasa eh?
Nimepata. Kumekucha.
Ehe, nilikuwa nasubiri hilo jibu. Kumekucha. Hapa sasa ndo muda wa kunisikia. Wewe sasa hivi unanisikiliza unasinzia, na mimi kesho nasubiria mchana nisinzie. Jamani, kama kuna swali lingine tutaulizana kwenye group, lakini remember kwenye biashara watu wanaangalia kama unawajali, umenotice. Mnajua kama mahusiano yalivyo eh? Mahusiano watu wanapenda kwenye mahusiano wewe una notice kitu bila yeye kukwambia. Ndio sawa na biashara. The same same. Dating is the same process as doing business. Kwenye kufanya biashara huna mteja atakununua kwako bila kukujua, na kwenye kudate hamna mtu atakudate kama hakujui. So people have to know you, they need to understand you, wavutiwe na wewe ndio wakwambia okay, sawa, tutoke out Frank. The same same na biashara. I can never buy from you kama sikujui and I'm not comfortable, siwezi kununua. So tunachotaka kufanya tunataka to establish mahusiano na watu wetu, tuwafanye wawe comfortable, ili baadaye tukwambia nunua basi aweze kununua. Business is all about relationship. So yeah.
Alafu kuna mtu aliuliza swali kwenye group, alikupata jibu.
Swali, okay, ngoja nicheck. Aliulizaje? Alituma voice kabisa.
Eh, alituma voice.
Mimi mwalimu, which ambazo watu wengi wanatumia, lakini kuna ni ile ya ambaye anafanya biashara pia mtu yani anataka kununua, tuseme kama package za birthday, tuseme birthday, mtu amezaliwa mara moja, yani kama mtu anauza vitu vile ambavyo you can only sell it once. Mteja kama unategemea repeating customer, rudie tena mwaka mwingine ndo aje kununua tena.
Nimemwelewa. Georgina anauliza, nimelielewa.
Nadhani swali langu limeeleweka.
Nimeuliza ni kwamba kama unafanya seasonal business, biashara ya msimu msimu, itakuwaje marketing yake? Georgina, jibu lako liko hapa. Sasa hivi kuna mtu anachanga hela ili mwaka huu aende Dubai. Ni kwa nini? Kwa sababu sasa hivi picha zote za matukio ya Dubai Disemba, Novemba zinaanza kupostiwa sasa hivi, na wao Dubai wanajua kabisa sasa hivi sio high season. Kwa nini? Wakati unafanya biashara Georgina na wateja wako, kuwa na content za kutosha. Wakati hauna mteja, post zile content sana, wataona ile experience, they'll be like, ah, jamani, na mimi nitafanya hivi, yani nimependa hii kweli nzuri, ngoja niwapigie. Halo, nimeona hicho mlichokifanya, yani nimependa hivyo, mnawawekea mtu kweli. Kwa hiyo mnaweka kwenye package. Kwa hiyo wanaanza kujiandaa kwa kuona ile experience wenzio walioipata. Content marketing ni muhimu sana kwa sababu wakati unakuwa hauna mteja, una share experience ya mteja mwingine. Wakati unakuwa hauna mteja, una share knowledge fulani kwenye content zako. Kwa hiyo mtu anaanza kuexperience kile kitu, alafu anaanza kutamani na yeye kufanya nini? Kuexperience. Kwa hiyo Georgina, channel nzuri zote ni channel nzuri kwa biashara ya msimu, lakini inategemea wewe una strategize vipi. The best way to strategize, Georgina, ukiwa na mteja wako chukua maudhui. Ukimaliza mwambie una consent ni ya post mtandaoni? Yes, I consent. Unakuja mtandaoni. Sasa unajua hapa sasa hivi birthdays sijapata order. Unaanza kupost. Happy birthday mteja wetu, you look so glorious. Unapost ya pili, maandalizi ya keki jamani hapa. Unapost ya tatu, tunafunga zawadi hapa. Unapost. So zile content zinaanza kumtamanisha mtu mwingine, anaanza kujiandaa. Mimi birthday yangu inakaribia. Au kama na rafiki yake birthday ipo anamtumia, wewe ndugu yangu andaa kitu kama hicho bwana. Andaa kitu kama hicho bwana. Kwa hiyo mwisho wa siku utajikuta hata kama msimu ni low, but unajikuta una wateja kwa sababu wanaambiana. Nimejibu vizuri Georgina?
Yes.
Asante.
Swali lingine kama lipo? Hakuna. Basi niwatakie usiku mwema. Assignment by saa 7. Maswali kama hayo Georgina yako uliza zaidi na zaidi na zaidi. This is how we learn. Perfect, Georgina. This is good.
Asante.